Jijini Nairobi nchini Kenya, Mhandisi Lucy Wanjiku ni miongoni mwa wahandisi wachache waliojitosa katika kazi ya uhandisi, na siku hii ya leo ni miongoni mwa wanawake wanaosherehekewa kwa kuondoa tofauti kati ya wanaume na wanawake. Hebu tusikie taarifa hii ikiletwa na Ubabdi.
Mhandisi Lucy Wanjiku ni mama wa watoto wawili. Anatayarisha vifaa vitakayotumika kwa kazi ya leo. Hii siyo kazi ya kawaida, kwani Lucy Wanjiku na wenzake wakiwa tayari na zana zao za kazi wanatengeneza mtambo utakaowekwa chini ya jengo, sehemu ambayo maji taka hupita. Wanjiku alianzisha kampuni ya EcoCycle miaka 5 iliyopita, kazi yake ikiwa ni kusafisha maji taka ili itumike tena nyumbani kwa shughuli za kunyunyuzia maji shamba au hata ua.
Kampuni yetu inashughulikia maji taka, kubadilisha hiyo maji taka kutumia teknolojia inakuwa maji safi tena, ambayo inaweza kutumika kunyunyizia mimea, nyasi, ama inaweza tena kutumika tena kwa nyumba.
Ulimwengu leo unaadhimisha siku ya wanawake, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Ni kauli ambayo Wanjiku anasema wakati ni sasa kwa wanawake kujiunga na kazi yoyote ile na kuonyesha ukakamavu katika sekta ambayo wanaume wamenyakua. Kwa wengi hii ni kazi ya wanaume pekee na wenye nguvu, lakini Wanjiku anasema ari ya kuwa mhandisi ilitokana na tamaa yake kusoma masomo ya sayansi na hesabu na kulelewa miongoni mwa watoto wa kiume ilimpa motisha zaidi ya kufanya kazi ambazo wengi wanatambua ni kiume.
Hiyo ni kama tu stereotype imewekwa kwa akili. Kwa hivyo ningewa encourage watoto wasichana wasome haya masomo ya sayansi na waweze kufanya hii kazi kwa sababu inawezekana. Ni vile tu kuna hiyo stereotype, na kama hiyo changamoto nimeeleza, tuseme labda kuna msichana atafikiria, na saa ile nitakuwa na mimba itakuwaje, nitaweza kwenda site, nitaweza kufanya kazi ngumu. Inawezekana kwa sababu hiyo ni kitu tu ya muda.
Na sio tu kufanya kazi kwa sababu unataka kuonyesha ulimwengu kuwa uko katika sekta hii, bali upendo wa kazi unadhihirisha kuwa unaweza.
Kama mtu anasikia yopenda hayo masomo, asome na apate ujuzi, manake ukiwa na ujuzi utasikika na kazi itafanyika. Na ukienda huko nje usijiangalie kama mwanamke, unaanza kama mtu ambaye ana suluhu ya shida fulani.
Wanjiku hata hivyo anasema kila kazi lazima iwe na changamoto, na kwake ilikuwa ni wakati alipokuwa mjamzito, lakini hayo yote hayakumzuia yeye kutofanya kazi yake anayopenda. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.